Rafiki yangu mmoja amewahi kuniambia jambo hili na nimeona nililete kwako wewe msikilizaji pia. Alikuwa anawanukuu baadhi ya maprofesa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mwaka mmoja na nusu hivi uliopita, wakiwa wanajadili siasa na wanasiasa wa Tanzania. Na katika mjadala huo wao walikuja na jumuisho moja kwamba ukiangalia siasa za Tanzania katika ujumla wake na ukapitia sifa na majina ya wanasiasa wote wa Tanzania na hasa ukaleta mpaka kwenye ule wigo wa viongozi wa vyama, wakasema kuna wanasiasa watatu ambao huwezi kufuta majina yao katika uso wa Tanzania, na ambao kwa jinsi ambavyo wamechangia kwenye kuinua siasa za Tanzania, kuunganisha Watanzania, kujenga vyama vyao na kuvipa nguvu, hawa ni wanasiasa watatu wa mfano wa wakati wote. Wa kwanza ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa na mwasisi wa TANU na CCM. Kwamba ukiangalia jinsi ambavyo aliingia kwenye siasa, akashirikiana na wenzie kuibadili TAA ikawa TANU, na jinsi alivyoongoza TANU katika mapambano ya kupigania uhuru, hatimaye akaigeuza TANU ikawa CCM baada ya kuiunganisha na ASP. Hakuwa peke yake. Na haya mambo sio kwamba alikuwa anayafanya yeye mwenyewe peke yake, hapana. Lakini kwa sababu ndiye alikuwa kinara wa harakati hizo, kila jema na kila zuri yanamwangukia yeye. Kwa hiyo katika kuitizama TANU ilivyokuwa kutoka kwenye kitu kidogo cha wakati ule mpaka kikawa chama kikubwa nchi nzima, kikawa chama tawala, baadaye kikaunganika na kingine vikatengeneza chama kipya kinaitwa Chama cha Mapinduzi, na hata hicho kidogo kilichobaki cha CCM ni kwa sababu ya uasisi na nguvu kubwa za akili na muda na maarifa ambavyo Mwalimu Nyerere aliweka katika chama hicho. Kwa hiyo wanasema hao maprofesa kwamba nafasi ya Mwalimu Nyerere katika kusuka chama na kukiimarisha ni ya mfano. Na ndiyo maana leo wana CCM hata pale ambapo wanakuwa hawamuenzi Mwalimu Nyerere, wanapotaka kujenga hoja yenye mashiko wanamnukuu, wanatafuta kitu alichosema ambacho kinafanana na hicho wanachotaka kukwambia wewe, kwa sababu wanajua nyuma ya CCM kuna jina linaitwa Julius Kambarage Nyerere. Hawa maprofesa wakasema ukiachana na Chama cha Mapinduzi ukaja kwenye vyama vingine hivi kama 20, vipo vinavyoonekana na visivyoonekana. Sio kwa maana ile ya kiroho, lakini kwa maana ya kazi. Kuna vyama vipo kwenye daftari la msajili, lakini havipo kwa wananchi. Na hata vinapoonekana kwa wananchi, vinakuwa vinasukumwa na nguvu nyingine zisizofanana na vyama vyenyewe. Na ndiyo maana kuna watu wamekuwa na uongozi kwenye vyama hivyo, lakini havikuwahi kupiga hatua. Vimebaki vile vile vilivyokuwa wakati vinaanzishwa, na wakati mwingine vimedumaa na vingine vimekufa ingawaje havijafutwa. Kwa hiyo wakasema pamoja na hayo yote, wapo walionusurika ambao wamepambana, wameishi na wanaendelea kupambana. Wakataja chama cha CUF wakati ule ambacho sasa hivi ndio kimegeuka kimekuwa ACT. Kwa sababu hii CUF kipande kilichobaki na Profesa Lipumba, kila mtu anajua maana yake nini. Lakini walitaka kusema nini hawa watu? Ni kwamba uasisi wa CUF Uliendana na kipaji binafsi cha Maalim Seif Shariff Hamad, nguzo ya muda mrefu ya siasa za Zanzibar, kuunganisha wanachama wake hasa upande wa Zanzibar, wakabaki na roho moja na akili moja, mtizamo mmoja na nguvu moja. Maalim Seif akawa ni nguvu ya kisiasa inayounganisha Wazanzibari wote, hata wanaompinga. Kuna watu walimpinga Maalim Seif kwa sababu hayuko kwenye chama chao, si kwamba hawakubaliani naye, ila wanasema tukimuunga huyu mkono sasa sisi tutakuwaje tena? Lakini anachokizungumza unaona anawasemea hata wao. Kwa Wazanzibari hasa, Maalim Seif Shariff Hamad alionekana ni nyota inayong'ara gizani na ambaye amekuwa mfano wa kuigwa katika wanasiasa wa Afrika. Alianza harakati hizi akiwa bado ana umri wa ujana ujana. Amemaliza maisha yake akiwa anapambana na akiwa kiongozi wa chama. Ingawa wakati anaondoka duniani alikuwa ameshahama chama, lakini chama aliyahama jina, watu wake, mfumo wake, harakati zake vilibaki vile vile. Yaani watu wake aliokuwa nao CUF ndiye akawageuza hao hao wakawa wa ACT. Na hawa hawa ndio wanaoendeleza mapambano leo Zanzibar. Kwa hiyo maprofesa hawa wakasema kwa nguvu kubwa, akili kubwa, muda na rasilimali zote ambazo zimepatikana kwa sababu ya jitihada binafsi za Maalim Seif Shariff Hamad, pamoja na kwamba alikuwa na watu wengine, hakuwa peke yake, lakini ndiye alikuwa kinara wao. Naye anaingia katika orodha ya wanasiasa shupavu na mahiri Tanzania ambao katika historia ya nchi hawatafutika kirahisi, kwa sababu wamejenga kitu kisichotikisika. Wawepo wao wasiwepo, kitu kinaendelea. Huo ni uongozi. Na maprofesa hawa wakaja bara sasa, wakasema katika vyama vyote ambavyo vimesajiliwa Tanzania hawaoni chama kama Chadema ambacho 95, pamoja na kwamba kilishasifiwa na Mwalimu Nyerere kwamba kina sera nzuri, kilijitathmini chenyewe kikaona kwamba hakiwezi kuingia kwenye uchaguzi kupeleka mgombea urais, hakikuwa kimejiandaa vizuri. Na wakati ule aliyekuwa na vuma kwenye upinzani ni Agostino Mrema wa NCCR Mageuzi, kikamuunga mkono. Mwaka 2000 kilikuwa bado kipo kipo, hakijakomaa vizuri, lakini wakati ule nyota ya Mrema ilishashuka, ishazimika, ikawa inawaka ya CUF sasa, ambayo ilikuwa inaongozwa na Lipumba, Profesa Ibrahim Lipumba. Chadema wakamuunga mkono Ibrahim Haruna Lipumba na CUF kwamba tuunganishe nguvu ili twende kwenye uchaguzi tukiwa na sauti pana, kwa sababu ya mitikisiko na mikiki ya kiserikali dhidi ya wapinzani, enzi hizo za ngunguri ngangari, watu wanatuhumiana ugaidi mpaka na visu feki vinaletwa. CUF ikaangamizwa katika eneo la bara, ikabaki visiwani. Na 2005 ndio Chadema sasa kwa mara ya kwanza ikaweka mgombea urais baada ya kuona kwamba sasa na yenyewe imekuwa inahitaji kuungwa mkono sasa na wengine ambao imekuwa inawaunga mkono. Bahati mbaya wale iliyowaunga mkono miaka yote hawakujitokeza kuiunga mkono mwaka 2005. Na wakati huo ndio Freeman Mbowe alikuwa amepewa hicho chama kuwa mwenyekiti mwaka 2004. Yaani ni kama ndani ya mwaka mmoja hivi. Sasa ukiangalia kukua kwa Chadema kuanzia 2004 mpaka leo, hawa maprofesa wanasema kimejengeka katika mfumo ambao huwezi kukitikisa ukakimaliza. Na ukiangalia mapigo kiliyopigwa katika miaka 6 hii iliyopita, unaweza kukubaliana na maprofesa hawa kwamba hiki chama kimejengeka kweli kweli na kimeimarika.
Pamoja na kejeli na propaganda zilizokuwa zinapigwa kwamba hakifiki 2019, hakifiki 2020, yaliyotokea sote tunayatambua na yanayoendelea sasa hivi sote tunayaona. Kwa hiyo na hawa maprofesa wakawa wamefikia jumuisho kwamba mwanasiasa mwingine ambaye anafaa kuingizwa katika orodha ya wanasiasa mahiri, makini, shupavu waliojenga vyama imara visivyotikisika kutoka kwenye msingi kabisa mpaka taifa, kila kitongoji, kila kijiji, kila kata, kila wilaya, nchi nzima, ambao wameshikamana kama familia, ambao sasa wamefika mahali wana roho inafanana na ni kama ya kidini hivi, ukimgusa mmoja umegusa wote, ukigusa kitu chao wanakuja wote. Wakasema ni Freeman Aikaeli Mbowe ambaye naye amewekeza kwa jinsi ile ile alivyofanya Mwalimu Nyerere kuunganisha Watanzania wote katika roho ya mapambano ya kumng'oa mkoloni, na baadaye akawaunganisha katika kupambana na maadui watatu wa Tanganyika huru: ujinga, maradhi na umaskini, ambavyo bado vipo, lakini ule umoja wa kichama, ule mguso katika jamii na hali halisi ya siasa za Tanzania. Kwa kweli ukiitizama Chadema utaona mkono wa Freeman Mbowe kila sehemu. Wanachadema wanamuita kaka mwamba, na kwa Mbowe inakuwa na uzito pia, kwa sababu yeye pia ni muasisi wa chama. Alianza siasa hizi akiwa kijana, sasa anaelekea uzeeni akiwa bado kwenye chama kile kile na akiwa kwenye nafasi ya juu ya kiuongozi. Kwa hiyo maprofesa wakasema huyu mtu anahitaji na anastahili sifa ya pekee ya uongozi uliokifikisha chama hiki mahali hapa. Sasa hivi Chadema imefikia mahali ambapo pamoja na uwezo binafsi wa Mbowe na karama binafsi na ushawishi wake, ni kweli ni mkubwa, na akiwepo unaona tofauti, asipokuwepo unaona tofauti, lakini Chadema bila Mbowe inawezekana. Na katika kipindi ambacho amekuwa jela, umeona wanachama walivyounganika kumtetea, kumlinda, kumpigania, hata kwa kuchangishana shilingi moja moja mahali ambapo walihitaji kuchangiana. Kwamba licha ya misukosuko yote hii na mapigo yote haya na mapito yote haya, Chadema ipo hivi ilivyo leo, kuna sababu moja kubwa tu: uongozi. Na unapozungumzia uongozi, unamzungumzia Freeman Mbowe na wenzake. Sasa huo ni mjadala ambao mimi binafsi nina maoni yangu ambayo ningeamua kuyatoa, ningeyafanya sehemu ya mjadala huu, lakini nimeona mimi nisiweke maoni yangu. Wakati ukiwadia nitaweka, lakini nataka nikuulize wewe mtazamaji, unakubaliana na uchambuzi wa hawa watu? Unakubaliana na mchango wa Julius Nyerere katika kuimarisha chama, kwanza kukiunda, kukijenga na kukiimarisha? Unakubaliana na mchango wa Maalim Seif Shariff Hamad katika kujenga chama na kuunganisha Wazanzibari na kuwafanya waendelee kuwa wamoja wakati wa raha na shida? Unakubaliana na mchango wa Freeman Mbowe katika kujenga chama, kukiimarisha na kuunganisha Watanzania katika roho ya kutafuta mabadiliko ya pili? Ni juu yako.
Na misingi ya amani na umoja tukaidumishe.
Leo nimekutana na watu wengine wanaomjadili Freeman Mbowe. Haya ndiyo wanayosema.
Kuna watu wanaamini Freeman Aikaeli Mbowe ndio icon wa siasa za upinzani hapa nchini na kuna watu wanamtaja kama ni mwanasiasa bora zaidi kuwahi kutokea kwa upande wa vyama vya upinzani. Wewe umekuwepo chama cha upinzani cha Chadema, lakini pia ni mwana CCM na wapo pia wana CCM ambao wanakiri kwamba Freeman Mbowe Ni mwanasiasa wa viwango vya juu zaidi kuwahi kutokea kwa upande wa upinzani hapa Tanzania. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo ukiwa ni mbunge wa CCM?
Labda kabla sijajibu hilo swali, ningejua kwanza wanasema ni mwanasiasa bora kwa sababu gani?
Hoja zao nyingi wanazungumzia namna ambavyo anafanya siasa za kimkakati, jinsi alivyokichukua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa sio chama chenye nguvu kwenye siasa za Tanzania, na kukifanya kuwa chama chenye nguvu ndani ya muda mfupi sana kutoka 2004, 2005, 2010 mpaka 2015, na nyakati fulani ngumu ambazo chama hicho kimekuwa kikipitia, amekuwa akikivusha kama mwenyekiti kwa namna ambayo watu hawatarajii.
Umeliweka vizuri. Mambo mawili ni ya kweli kuhusu Freeman Mbowe. Jambo la kwanza, Freeman Mbowe ni mwanasiasa ambaye huwezi kumpuuza katika medani za kisiasa. Ni mwanasiasa ambaye huwezi kumpuuza. Amekuwa mbunge zaidi ya vipindi viwili, amekuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema kwa miaka mingi tu, na amefanikiwa kuwa na wabunge wa kutosha zaidi ya 100, sio? Amefanikiwa kuunda Ukawa na wale wenzake wakapata mgombea, wakapata wakakula asilimia zaidi ya 39 nadhani, sio?
39 ndio.
Kwa hiyo huwezi kumpuuza Freeman Mbowe kwamba hafahamu siasa. Kwa ni mwanasiasa ambaye ana uwezo wa kisiasa. Lakini sifa ya pili ya Freeman Mbowe ambayo ni sifa ya kweli, Mbowe ana uwezo mkubwa wa kueleza masuala mbalimbali ya kisera na masuala mbalimbali ya kichama. Kwa hiyo kama Freeman Mbowe angelikuwa yuko Chama cha Mapinduzi, angelikuwa mwanachama bora sana.
Kwa hiyo unamuita, unamsihi kwamba ajiunge na Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Unamshauri Mbowe ajiunge na Chama cha Mapinduzi?
Ndio. Yes, kwamba kwa uwezo ule anautumia vibaya. Angekuwa Chama cha Mapinduzi angekuwa na msaada mkubwa zaidi.
We.
Ndio.
Wewe unasemaje? Toa maoni yako.